Mtazamaji wa Anwaary TV, segment yetu ya michezo kwa siku ya leo imepewa nguvu na Mkuyu Fish Export. Hawa ni wataalamu wa kuchakata bidhaa zitokanazo na ziwa Tanganyika, samaki na dagaa. Wanasafirisha kutoka mkoani Kigoma kwenda mikoa mingine nchini Tanzania. Pia wanasafirisha kutokea nchini Tanzania kwenda nje ya Tanzania. Wanapatikana Kigoma, Mwanza na Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana nao kwa kupiga simu namba 0743 95 10 80. Hawa ndio Mkuyu Fish Export. Tuna kikosi kizuri ukikitazama kwenye makaratasi, aina ya wachezaji ambao wameitwa almost the same. Wameongezeka wachezaji almost wanne kama sio watano. Ameongezeka Mbwana, Msuva, Suleiman Mwalimu, Chazi Mbobwa na Novatus Dismas. Ni almost wachezaji watano ambao wameongezeka, na ambao kwenye hawa watano wachezaji watatu na uhakika wa 100% wanaenda kuimpact kikosi moja kwa moja. Mbwana Samatta, Novatus Dismas na Simon Msuva. Inawezekana hata Suleiman Mwalimu akaingia direct kwenda kuimpact kwenye ile namba 9, alafu namba 10 akacheza Mbwana Samatta au vinginevyo vyovyote vile ambavyo mwalimu atakavyoona inafaa. Hawa wachezaji walioongezwa kuna kitu kikubwa sana wanaenda kuofa, na hapa ndipo ambapo tunaweza tukapata ahueni tunapoenda kukabiliana na Kongo. Jamhuri ya Kati au I mean Niger, naweza kusema tuko level nao moja. Sio timu ambayo tunaweza tukaihofia sana, lakini sometimes sio kitu kizuri kumunderrate mpinzani wako, lakini ukiangalia the way ambavyo timu yetu imecheza kwenye haya mashindano ya CHAN kuna improvement. Sasa unapowaleta na hawa wachezaji wengine ambao wana experience na exposure kutokea Europe, unategemea kupata kitu kingine cha tofauti zaidi. Tutaenda kuwa na timu nzuri ambayo inaweza ikatugarantii kupata matokeo ambayo yataendelea kutufanya tuendelee kuzisogelea zile qualifications za kuingia kwenye kutafuta haswa ile nafasi ya kombe la dunia, kwa sababu baada ya hapa tutaingia kwenye kuchuana tena kutafuta zile nafasi, zile cream zenyewe. So tunaweza tukawa na nafasi nzuri ya kushinda hii michezo. Inawezekana tukashinda michezo yote miwili, lakini ina uhakika zaidi kushinda mchezo dhidi ya Niger kulingana na profile yao na profile yetu. Naamini tuna uwezekano mkubwa sana wa kupata matokeo. Speaking of Kibu Denis, inaweza ikawa na ukakasi kidogo, lakini kwangu mimi hata kama ningekuwa ni mwalimu wa timu ya taifa au ningekuwa ni kiongozi wa TFF, Kibu Denis asingeitwa, kwa sababu at the time timu ya taifa inamhitaji yeye, alikataa. Priority ilikuwa ni kufanya training za kwenda kucheza Europe, I mean kucheza Marekani. Haikuwa kitu kibaya, ilikuwa ni kitu kizuri, lakini nadhani kulikuwa kunapaswa kuwa na mawasiliano sahihi kwenye kutokuwepo kwenye mashindano ya CHAN. Ni mchezaji mzuri ambaye kwenye mashindano ya CHAN I'm confident angetusaidia, lakini yeye akaopti zaidi kwenda kufanya trial Marekani. Kuna mshikaji wangu mmoja anasema Kibu Denis yupo Tanzania kwa bahati mbaya. Yeye anatamani zaidi kuishi Marekani, ndiko ambako familia yake ilipo. Well and good, lakini Tanzania yupo kikazi pia, alipaswa kuheshimu sehemu yake ya kazi. Simba ndio waajiri wake, ndio wanaomlipa mshahara, wapo Tanzania, lakini timu ya taifa ya Tanzania imemwamini na kumpa nafasi ya kuitumikia timu ya taifa. Usisahau kwamba kulikuwa kuna mchakato wa kupata vibali vyake vya uraia, akapewa uraia na kuitumikia timu ya taifa. Hivi vyote ni vitu ambavyo vilipaswa kumkumbusha Kibu Denis kitu ambacho ameshafanyiwa na Watanzania. So kwangu mimi kumdrop kwenye timu ya taifa, kwanza hii ni message kwamba alidengua, lakini kuna moment ambayo itafikia hatua atahitaji platform ya timu ya taifa na ataikosa. Bahati mbaya zaidi ameshaivaa jezi ya timu ya taifa ya Tanzania ya wakubwa, hana haki nyingine yoyote ile ya kuitumikia timu nyingine yoyote ile ya wakubwa. Kwa hiyo kama hii itakuwa consistent, ataendelea kukosa kuitwa timu ya taifa, ile stage kubwa ya mashindano ya AFCON na kombe la dunia anaenda kuikosa, kitu ambacho sio kizuri. Inawezekana zile trial alikuwa anaenda kuzifanya Marekani, angekuja kushiriki mashindano ya CHAN, ingekuwa ni rahisi zaidi. Hata ile timu ambayo ilikuwa inamfanyia trial ingemwona wakasema huyu ni mtu sahihi, tumchukue, au timu nyingine pengine nzuri kuliko ile ambayo alikuwa anafanya nayo trial ingeweza kumuhitaji ikamchukua na angekuwa na maisha mazuri ya kisoka kuliko hapa alipo sasa hivi. So kwangu mimi walichokifanya timu ya taifa na waunga mkono. Hata kama ningekuwa mimi nisingemuita Kibu Denis timu ya taifa baada ya kulidengulia taifa. Edmund John ni mchezaji mzuri na tuwe wa kweli, kwenye CHAN tulimmiss. Alikuwa ni mtu sahihi ambaye alipaswa kuwepo kwa sababu tulikuwa tuna winga mmoja tu ambaye au wawili, Sop na Idinado.
Edmund John kwangu mimi alistahili kuwepo timu ya taifa kwenye haya mashindano ya CHAN yaliyomalizika, lakini ndio hivyo mwalimu hakuchagua kumuita. Ukimzungumzia Yahya Zaidi, kuna wakati tulikuwa tunammiss kwenye kipindi ambacho alikuwa anaondoka Kagoma, tulikuwa tunabakia hakuna mtu mwingine ambaye anakuwa ni perfect replacement ya Kagoma, ikawa analazimika Faisal arudi kucheza chini. Ingawa na Yahya Zaidi ni Faisal Salum wa aina yake kwa sababu yuko more attacking minded player, lakini ukimchukua yule mchezaji Yahya Zaidi ukimweka kwenye nafasi ya Yusuf Kagoma, kwa sababu amesha kucheza kwenye ile nafasi, angeweza kuofa kitu kikubwa zaidi, na Faisal Salum akaendelea kucheza kwenye nafasi ile ile ambayo amekuwa akicheza siku zote na kuproduce kile ambacho kilicho bora. Kwa hiyo walivyoitwa hawa wachezaji wanaendelea kubeef up kikosi cha timu ya taifa, na mwalimu anakuwa na machaguo mengi mazuri ambayo yataendelea kutuhakikishia kwamba tunaweza tukapata alama tatu kwenye hii michezo ambayo tunaenda kuicheza hivi karibuni. Ni maongezeko mazuri, ni wachezaji ambao wanaenda kuleta impact ya moja kwa moja kwenye kikosi, wanampa mwalimu wigo mpana wa kuchagua wachezaji ambao wanaweza wakawa wanaitumikia taifa na kuleta positive results. I wish ningekuwepo kwenye press, huenda ningeuliza hilo swali, kwa nini Kevin John hajaitwa? Kwa sababu performance yake ni nzuri, inaridhisha huko alipo, ukilinganisha na baadhi ya wachezaji wanaocheza ligi kuu Tanzania bara ambao wameitwa timu ya taifa. Mahali ambapo yupo Kevin John, Mbwana Samatta, Suleiman Mwalimu, hapa kuna kitu kikubwa sana kinakuwa kimepatikana. Lakini anapokosekana, then anapatikana mchezaji mwingine ambaye ni local player, anacheza ligi ya ndani pia, kuna kitu nakuwa umekipoteza, kwa sababu anaweza kuwa hana experience, lakini exposure ambayo tayari ameshaipata Kevin John huko alipo na ile scoring consistency yake alionayo huko alipo ni vitu ambavyo vingeweza kuisaidia timu ya taifa, kwa sababu ni mchezaji ambaye anatamani kuwa bora zaidi kila kukicha, anatamani kumuiga Mbwana Samatta, na by the way anajihisi kama ndio Mbwana Samatta anayefuata kwenye mpira wa Tanzania. Sasa mchezaji wa aina hii sio mchezaji ambaye unapaswa kumkosa kwenye timu yako ya taifa. Anaweza asipate playing time ya kutosha, lakini anapokuwepo kwenye kikosi chako unakuwa na uhakika. Akiumia, ikitokea bahati mbaya ameumia Mbwana Samatta, unakuwa na option, una Kevin John na Suleiman Mwalimu, unakuwa uko sehemu sahihi zaidi ya kusema nikimweka Kevin John anaweza akaniofa vitu, anaweza asifike pale alipokuwa anafanya Mbwana Samatta, lakini akifanya walau kwa asilimia 60-70 za alichokuwa anakifanya Mbwana Samatta, unakuwa sehemu sahihi zaidi ya kuamini jambo lolote linaweza likatokea, na wote tunafahamu uwezo wake. Kevin John ni bonge moja la mchezaji ambaye anahitaji tu kuendelea kulelewa na kuaminiwa, then no doubt ndio mbwana anayefuata.